Kwa upande ambavyo game imeweza kutamatika, umewatazama Simba, umewatazama Tanzania Prisons. Simba ni wapi ambako walifanikiwa zaidi mpaka wakaweza kuimanage ile game na kuweza kushinda bao 3-1?
Unajua baada ya Simba kuongozwa ile goli moja, yani ni kama atmosphere pia ya kiwanja ikabadilika.
Okay.
Lakini nimependa the way Simba alivyo react. Yani Simba wamereact very maturity. Yani wameonyesha ule ukubwa wao katika kureact. Unajua ukishakuwa unaongozwa goli moja mechi ambayo pia ina tension, maana unajua Simba alishajua ya matokeo ya Yanga. Kwa hiyo nakajua hii ndio sehemu ambayo naweza pia nikipata matokeo mazuri nakaa pale juu. Sasa over the suddenly tayari wanaongozwa goli moja. Unajua hapa shughuli tena ipo. Kwa hiyo unakuwa unacheza na pressure nyingi kichwani. Lakini utulivu wa kikosi kizima cha wachezaji wa Simba, kila mmoja alijua majukumu yake. Umeona baada ya pale Simba akawa anafanya kila kitu sahihi. Yaani kabla Simba kuongoza goli moja walikuwa wanacheza sana mipira ya juu, kitu ambacho JKT wanakienjoy. Tanzania Prison, sorry. Tanzania Prison huo mpira wanaenjoy. Yaani Tanzania Prison mpira ukiweka chini unawapa tabu. Lakini ukisema tucheze ule mpira wa kubutua twende juu twende juu, wao wenyewe wanaenjoy. Japokuwa hata ule uwanja jana haukuwa rafiki sana kwa ball kutembea chini, lakini Simba alijitahidi kufanya hivyo. Kwa unaweza kuona magoli yote matatu yametokea. Goli la kwanza unaweza kuona Clatous Chota Chama utayari wake wa kushambulia nafasi. Ndio maana nikasema moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kuibariki ligi yetu na wanajua kushambulia zile nafasi ambazo zinakuwa zinaachwa, yani those empty space, huwa ni mmoja wapo huwezi kuacha kumtaja Clatous Chota Chama. Lakini pia ubora wa Shomari Kapombe. Mimi najua mimi ninachompendea Kapombe ni kwamba kadri unavyozidi kumsema yeye ndo anazidi kuwa prove wrong. Yaani yeye kiwango chake uwanjani ndo kinachoongea. Hana muda wa kujadiliana kwamba hapana. Yaani anaonyesha kwamba yule ndo Kapombe ambaye anakosewa heshima na watu wengi. Kwa hiyo ameweza kuonyesha nini anaweza kufanya.
Okay.
Lakini pia John Raphael Bocco, kisu cha bucha. Tunaweza kisu cha bucha kinaishaga na makali yake. Japokuwa goli lake limekuwa lina sintofahamu, offside si offside, lakini unajua hakuna offside ni moja kati ya sheria ndogo sana. Lakini ni sheria ambayo ina vikoro.